Sifiwe wapendwa, asante sana. Ni tunashukuru sana tena zaidi sana. Imekuwa siku nyingi hatuonane kuhusu kipindi yetu ya The Wind of Revival. Kwa kweli ni baraka sana kwa wapendwa wote ambao mnatufata. Tunamaliza, kuna kipindi ambayo inatoka kuisha hapa, kipindi ambayo ni ya mtumishi wetu Rajabu. Kweli tumesikia mafundisho na hii mafundisho imetubariki sana, na tunashukuru kwa kazi ambayo amefanya. Kwa hiyo Mungu ambariki. Wapendwa, muendelee kutufata, muendelee kushare hii video kwa sababu kuna mafundisho mazuri ambayo niko nayo siku ya leo. Hii mafundisho takubariki kuhusu uchumba, kuhusu namna gani nini unaweza kufanya mbele, uamuzi gani mwenyewe unaweza kufanya mbele ya kuchukua mchumba, sababu watu wengi wanaona leo mandoa zikikufa, lakini yote ilianzia katika uchumba. Kama uchumba haikukuwa mzuri, kama ndoa haikuandalia mzuri, njoo unakuta leo madivorce zinakuwa za mingi. Leo nitakuwa na wakati ya kufungua simu, we mwenyewe unanifata, ndakuomba kabisa ushare hii video, uite wa ndugu, marafiki, vraiment wakuye wafate hii mafundisho yetu ya siku ya leo. Itakuwa ni baraka sana, itakuwa ni baraka sana na mtabarikiwa pamoja na sisi, na mimi naamini ya kwamba leo utakuwa na kitu. Na we kijana ambao unanifuata, naamini ya kwamba leo kuna kitu ambaye itakusaidia katika hii uchumba wako, itakusaidia katika safari ya kwenda mbingu na katika uamuzi mwenyewe unaweza kuwa nao mbele. Mbele tuanje hii mafundisho mpendwa, acha tuitie ndani ya mikono ya Mungu. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuinua, tunakusifu, tunasema asante kwa sababu wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Tunashukuru kwa ukingo na ulinzi wako. Tunashukuru kwa sababu umetupatia tena hii opportunity ya kukuya kusikiliza maneno yako, ya kukuja kusikiliza neno ambaye wewe Mungu umependa tuweze tuigabule na wapendwa leo. Kwa hiyo Baba, ninaomba Roho Mtakatifu awe kiongozi, akamate releve ya kila kitu yote kuanza mwanzo mpaka mwisho, na tunataka kila yote atajiunga nasi, abarikiwe pamoja nasi kwa uweza wa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Amen, amen, amen. Ni mimi wenu Pastor Theo Mutumwa, nimefika hapa. Hii ni kipindi yangu ninapenda sana, kipindi ya Uamsho, The Wind of Revival. Hii kipindi naipenda sana na mimi naamini ya kwamba utabarikiwa. Bila kukawia, tunaenda kuingia katika usomi wetu wa leo, katika mafundisho. Na hii mafundisho ni mashauri tu, na kama una mashauri yengine na utapiga simu ili tuweze tukachangia pamoja. Lakini unakumbuka tulianja mashauri, tumezianja tangu ilipita, tumeisha kwa mashauri kama ya 4 kama ya 5 sikumbuke, lakini napenda nizimalizie leo, nimalizie hizi mashauri leo ili siku nyingine tukue na mafundisho mengine, tuweze kuingia katika etape nyingine, kwa sababu nilisema hii mafundisho njo itatuingiza vile katika mafundisho ya ndoa. Mbele mbele mariage yanje, ndoa yanje inaanzia katika uchumba. Kuna watu wengi wameingia katika ndoa pasipo kufanya hata uchumba, na hizo ndoa zina maproblem. Uchumba ni ya maana sana, uamuzi ni ya maana sana, kutongoza ni ya maana sana. Usikuwe kama bali kutafutia kabibi. Hapa niko nagusia vitu vya maana sana vyenye vitakusaidia kijana ambao unanifuata. Bibi abatafutianake mwanamke wala bwana abamtafutianake, lakini wewe mwenyewe unapasha kujifanyia uamuzi. Wewe mwenyewe unapasha kuchagua bibi mwenye utaoa. Hakuna mwenye anaweza kukuchagulia mwanamke, hakuna mwenye anaweza kukuchagulia bibi. Ndio maana nataka mpendo mwenye unanifuata, share hii mafundisho, share kabisa kwenye we uko, ita barafiki, Ita bababa, ita bamama. Kuna bamama benye banahitaji babwana bafate hii mafundisho. Kuna bakaka bababa benye miaka ilishapita banapenda baowe, bafate hii mafundisho, itabasaidia. We mwenye umedivorce na uko natafuta tena bibi mwingine mwenye utaoa, maraba usiingie tena mwerere, usiingie mu makosa yenye uliingiaka ndani mbele. Fata hii mafundisho itakusaidia we mwenye ulidivorsaka na unataka nini, na kama utarudishana na bibi yako wa mbele itakuwa tena nao ni amena, lakini hii mafundisho ikusaidie kumaerere zenye ulifanyaka mbele juu ndoa yako iwe na msingi wa mzuri. Haleluya! Mandoa ziko na zinasimama na zinaendelea sama ndoa zetu za Pasteur Theo, ndoa zinasimama ziko bien. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. So kichwa ya neno nasema shauri yako mbele ya kuchagua mchumba, mbele ya kuchagua bibi mwenye utaoaka. Haiko fasili kuchagua, lakini nina shauri moja, na hii shauri iko inspire na neno la Mungu, iko inspire na neno la Mungu na inaandikwa mu Biblia na itakusaidia sana. Na hii Biblia njo reference yetu ya kwanza kama Wakristo. Mimi sisimame hapa kama mpagani, nasimama kama mtumishi wa Mungu nikuelekeze katika maneno ya Mungu. Amen. So acha tusome katika kitabu ya Mwanzo, Mwanzo sura 24 mstari wa 3 mpaka wa 4. Narudilia tena, Mwanzo 24 mstari wa 3 mpaka wa 4. Acha nisome katika jina la Yesu. Nami nitakuapisha kwa jina la Yawe Mungu wa mbingu na dunia, kwamba hautamuoea mwanangu binti yeyote kati ya wabinti mabinti za Wakanana ninaoishi nao. Uniapie kwamba utakwenda mpaka katika inji yangu kwa jamaa yangu, umutafutie mwana wangu Isaka mke. Amen. Haleluya. Hii ni historia ya Ibrahimu ambayo tunasema Ibrahimu ni baba yetu wa imani. Ibrahimu wakati mtoto wake Isaka alikuwa amekuwa amekomaa, Biblia inasema ya kwamba akaambia wafanyakazi wake waende kumutafutia Isaka mke katika jamaa, katika kabila, katika kwenye alitokaka. Hapo njo vile Biblia inasema. Ndio maana katika hii mafundisho usomi iko usomi mrefu sana, tutaenda tukigusia pointe kwa pointe tukielewa kwa nini Mungu alitafuta sema nini kupitia hii maandiko. Shauri la kwanza bila kukawia. Shauri la kwanza, wakati we kijana uko unatafuta bibi wa kuoa, wakati we dada uko unachumbiwa na bwana fulani, wakati wewe baba uko natafuta sasa bibi mwenye unapenda mufanye naye mwisho ya maisha yenu, le reste de votre vie. Shauri la kwanza ni kwamba huyu mtu awe mtu wa mucha Mungu. Haleluya, munisikie mzuri. Huyu mtu akuwe mtu ambaye iko mucha Mungu. Maana kukuwa mucha Mungu ni kusema nini? Wakati unaenda kuoa, wakati unaenda kuchagua fiancé, huyu fiancé anapasha kuwa na imani moya na weye. Ile njo shauri ya kwanza. Sababu hapa batu mingi Bako wanapita ndani ya vipindi, ndoa zao hazisimame na haziendelee mbele. Unakuta watu hawana imani moja. Watu wako naishi makombamu mafamie, bako wanaishi wanakokotana kwa sababu hawana imani moja. Kukuwa na imani moja ni kusema nini? Ni kusema ya kwamba weye garson hawezi enda ende unasema mimi naenda kuoa dada ambaye ni Muislamu. Na watu wengi, Wakristo wengi wanasema ya kwamba mimi nitamwombea ataokoka. Acha nikuambie, kuokoka haiko wewe njo naokoka, haiko wewe njo utaokoa mtu. Haiko wewe njo utaleta mtu kwa, ni Yesu Kristo njo analetaka mtu kwake. Kwa sababu Biblia inasema hakuna aliyekuja kwake pasipo kuvutwa na yeye. Ni kusema wewe usijiletee tena maprobleme wakati yenye unajua ya kwamba ule hamupartage naye imani moja. Mimi najua ya kwamba imani moja inaweza kuwa tena zaidi. Kama mimi niko mpastere, mimi naweza prefere tena zaidi uoe msichana mwenye mko naye kanisa moja. Haleluya. Sababu wakati yenye unaenda oa fie wa mkanisa ingine, itakuwa probleme ya kwamba mie leo tutenda ukanisa yetu, oh no, mie pastere wangu alisema hivi, pastere wangu mie alisema hivi, sie mawazo yetu mkanisa ni hivi. Unakuta ya kwamba hamuna imani moja. Afadhali basi atakuwa Mkristo kuliko aende kuwa Budiste, kuliko aende kuwa sijue akuwe sijue dini gani, akuwe nini. Hamutaelewanaka hata siku moja. Badada mengi tumewaona bameingia makanisa, balikuwa baimbaji, balikuwa baombaji, lakini wakati yenyewe anapata fiancé mwenye haombake. Haleluya. Anapata fiancé mwenye haombake, haikuwa hata mtumishi, haikuwa asimame vyemu vya Mungu. Munaona ule dada kesho yake haiko tena naimba, haiko tena nahubiri, kwa sababu amekutanana na mtu mwenye misio yake ni kumutosha mu mapenzi ya Mungu. Ile ni shauri ya kwanza. Wewe mtoto, wewe dada, wewe kaka, wewe mwenye uko unanifata, mwenye anaweza kuya kukuchumbia, chunguza kwanza imani yake. Imani se njo kitu ya base, njo kitu ya kwanza ambaye unapaswa ujue ya kwamba inasaidia sana. Wakati mtakuwa nasema tufunge na munafunga, wakati mtakuwa nasema twende mkanisa na munaenda mnyie wote. Haleluya. Lakini kuliko ukuwe wewe ni Mkristu, wewe ni muombaji, wewe ni nini, wewe ni muombaji, unaenda kuoa mtu, unaenda kuolewa na mtu wala kuoa mtu mwenye aingiake mkanisa, mtu mwenye havalue vitu vya Mungu, iko na viona saa ni vya kigeni kwake, jua ya kwamba ile ndoa haitasimamaka kwenye uko naenda kule mbele, mutakuwa na problem. Niko mchungaji, nimeona vya mingi sana, lakini na konstate hiki kitu, vijana muko munanifata mukiwaze yako. Mimi najua mtapiga masimu nyuma, lakini uwaza kwa hii kitu. Shauri la kwanza, muwe na imani moja. Ndio maana hapa Ibrahimu anasema unichagulie mtu. Haleluya. Unichagulie mtu mwenye iko anatoka kwetu. Haleluya. Anatoka kwetu, anatoka kwenye ninazaliwa, anatoka mujamaa, anatoka katika jamaa yangu. Hapa kuna vitu mingi ambavyo unapasha ujifunzie hako vinyewe, labda sitaweza hata kuzungumza hapa. Unapasha ujifunzie kwa vile mimi kama Mkristo, oa kwanza mtu ambaye muko na imani moja. Ile ni shauri ya kwanza. Shauri ya pili utaisoma katika Mwanzo 20, mwa ile Mwanzo, mafundisho yetu yote iko ndani ya hiyo kitabu ya Mwanzo 24 mstari wa Tulianja ya wa kwanza mpaka wa tatu mpaka wa nne, na sasa tuko tunasoma 24 mstari wa 16. Mstari wa 16 inasema nini? Binti yule alikuwa na sura, binti yule alikuwa na sura ya kuvutia sana na alikuwa angali bikira. Basi akateremuka kwenye kisima, akaujaza mtungi wake maji na kupanda. Amen. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba huyu binti wakati Isaka na wafanyakazi walishuka wako naenda, walifika kwenye kisima, walimuona msichana mmoja. Biblia inasema ya kwamba huyo msichana alikuwa anavutia kwa sura. Haleluya. Anavutia kwa sura. Acha nikuambie mpendwa, shauri ni kwamba, shauri ya pili, wewe mwenyewe uko unanifuata. Shauri ya pili ni kwamba uko nachagua mchumba, unapashwa vile kuangalia sura. Sura yake inapashwa ikuvutie. Haleluya. Isipokuwa leo, ndio maana nitakwambia wakati tuko tunaendelea na mashauri, nitakuonyesha ya kwamba ni vigumu sana upende mtu ku Facebook. Useme njoo huyu mimi namupenda. Sababu mu Facebook alishatia ma makeup moya zenye unajiuliza huyu dada alizaliwaka wala mnyambaka. Unanisikia? Ni kusema ya kwamba iko ngumu sana kupenda. Niliishi Kinshasa kwenye wanasema, walikuwa wanasema sasa kama unapenda kuona mwanamke uende kwao asubuhi. Juu bafie mingi kwetu kule Makinshasa, bafie mingi analamukaka asubuhi na kitu ya kwanza ni kuanza kutia ile ma makeup. Si tulianza ziona. Nye kama muliona mumeanza kuzionea hapa, hii ma makeup mnaanza kuzionea hapa Canada na wapi, lakini si tulianza ziona zamani. Zamani sana. Alafu kama unatafuta kuona kutagua mchumba, lamkia kwao asubuhi. Haleluya. Fika pale saiko na lamuka uone gisi anafananaka. Hayatia ile makeup, makiaje ya iti. Shauri la pili, dada yangu, kaka yangu kona nifata. Usipende mtu mwenye haufurahie mwenye unaona kama hii sura iko saa virgule. Hii sura maraba iko saa unaona mtu mwenye unaoa bibi wala unaoa bwana haupendake hata muende naye mufeti. Haleluya. Haupende hata kumuposte. Njoo hapa tulikuwa tunaona Evangeliste Baleke iko na poste bibi yake. Haleluya. Jua najua bibi yake ni kiangara. Anajua bwana yake, bibi yake naye anaposte bwana yake, nijua anajua ni bogar, ni garso bogar, garso wa pembe mwekunda, bibi mwekunda. Haleluya. Anaangalia sema okay, hapa kabisa mimi najua niko na kiangara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sura ni ya maana sana. Sura ni ya maana sana. Usipende mtu juu ya pesa, ase oh no, iko juu, iko na lare, iko na pesa, iko na nini. Hapana, hau mapenzi ndoa haiko juu ya pesa, hapana. Munapasha mpendane. Haleluya. Unapasha kuwa sasa unalamuku na mwangalio se ndio Mungu alinipatiaka bibi. Ndio maana bapapa ba mingi leo biko kuma Facebook, bapastere ba mingi leo biko ma Facebook abapostake babibi yabo. Babibi hawezi hata poste bwana yake. Jua najua sura antuka ile moya hakuna, antuka iko sa Mungu alimuimaka sura. Haleluya. Ile ni shauri ya pili. Kaka mwenye uko unanifata, bajene muko munanifata. Sa unafika munyumba, sa ushaoa, njoo unaanza ambia mwenzako so dahera kwake wa niveau yangu. Au amuyasikiaka ile ma histoire. Batu walishaoa, walishaolewa, balishaishi munyumba, maana maisha nanja nini? Njoo unaanza ambia mwenzako no, hauko daire wa niveau yangu. Waone, we njoo bibi gani? We njoo bwana gani? Daire ni hauko wa niveau yangu.
Unaona vitu saa hili ni vitu yenyewe munapasha muandae mbele ya wakati, mbele ya wakati. Haleluya! Yaani si unasimama eh? Si unasimama na bibi yako munakamata picha, wepe kunakuwa naangalia picha yako, wepe kunaangalia picha ya nini. Kuko vya mingi hata kumapicha matelefone zabo. Haleluya! Utona hakuna hata picha ya bibi yako. Mie telefone yangu sasa mimi naifungula tu kidogo, ukifungula tu hivi unaona picha ya mke wangu. Ukifungula tu picha ya bale fote telefone yake, ukifungula tu hivi stati yake, ukifungula tu unaona tu ni picha ya Mama Rozi. Unaona kabisa, unasema ehe, hapa kuna upendo, hapa kuna kitu. Haleluya! Lakini kama sura ilikuwa sawa nini, na njoo utakuta ya kwamba mtu apendake hata kurudia kwake kunyumba. Vijana mko mnanisikia? Halo? Mimi nadhani hii inaweza kukusaidia. Shauri ya kwanza, ya pili, awe mtu kona sura ya bien. Nanisikia? Akuwe kitoko gize wangala wanasemaka, akuwe na bonte ya bien, akuwe kiangara, akuwe vraiment unaangalia mwanamke unasema ndio, unaangalia papa unasema aha. Haleluya. Bien sûr kama akuwe na sura na umu muko kitu. Haleluya. Juu bajene mingi leo muko munanifata babiana, tuko na bajene mukanisa. Usa uko na uliza bajene, uko na uliza bafio na unapenda garso namna gani? Majenese unapima kuuliza uliza, unakuta garso bafio wanakuambia mimi napenda garso wa mapake wa kutore wa nini. Anaweza kuwa na toraka vile memukichwa, maisha kutafuta pesa hakuna kitu, maisha kujipanga hakuna kitu. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini sura na inakonte, hatuko nasema pa sura inakonte. Sura ni kitu ya maana. Haiko mie njo mimi nasema hapa. Hapa Biblia inasema ya kwamba alikuwa mwanamke wa kuvutia na alikuwa nini? Alikuwa bikira, alikuwa vierge. Ile nayo inaweza kukusaidia. Virginité. Badada bakaka muko munanifata. Iko facile mwa hii maisha ya 21e siècle kupata kabinti kekiko vierge. Situ mwa hii Ulaya kwenye wanaendaka tosha mamimba miaka 16, gouvernement ya hapa inaruhusu ya kwamba mtoto wako anaweza enda kutosha mimba hata uliza hata wazazi. Hitoto ya kuma high school inatosha mamimba hapa Canada. Haleluya. Me hapa Biblia inasema ya kwamba huyu msichana alikuwa bikira, alikuwa na sura ya kuvutia na alikuwa bikira. Me hapa ukikuta kafie kasura ya bie, unakuta kalishaka kuwa kikoropo deja, kalisharibika. Haleluya. Hapa tuko tunagusia vitu ambavyo vitakusaidia we dada, we kaka mwenye uko natafuta fiancé. Hawatafutianake fiancé, we ni macho yako kwe na kude, kwe na macho naangalia se huyu ni huyu hapa antuka anaweza kuwa bien. Ni we peke yako. Kitu ya kwanza, shauri ya kwanza, akwe mcha Mungu. Kaka mweko nanifata, papa mwenye uko nanifata, wewe mwenye ulishaka divorce. Mimi najua divorce mumonde yetu ya leo iko ngumu sana kukondane ma divorce kwa sababu musinisikie mbaya, iko ngumu sana kuanja kuhukumu watu kwa sababu ya madivorce, kwa sababu kuko watu walifanya mandoa zenye unakuta waliingia makosa ya sana, na zile ndoa kabisa hata zikikufa, mi sijue mbinguni naweza kusema nini juu sijue kule wanasema nini, lakini mi mwenye mwanadamu ninapoona vitu unaona hapa kabisa kuishi pamoja ni nini, ni shida sana. Sasa kuna vitu ambayo we baba mwenye uko natafuta, uko nanifata, mariage yako ya kwanza ilikufaka na sasa uko najitayarisha tena kwenda kuoa. Hivi vitu ndio vitu vya kuangalia. Bibi yako anapaswa kuwa mtu mwenye anaombaka. Mandoa leo ziko zinakufa kwa sababu hata bibi haiko hata mtu wa maombi. Bibi afikake hata mukanisa. Haleluya.
Mtu anapasha kuwa mcha Mungu. Kama mtu haombake, shetani ataingilia ndoa yako na ataipiga vita usiku na mchana, na utakuwa unajiuliza zile vita zinatokeaka wapi? Sababu wewe hauko mtu wa maombi. Shauri la tatu, tunaenda kushauri la tatu. Tutakamata simu nyuma. Tutakamata simu nyuma tafadhali. Tafadhali tutakamata simu nyuma. Dada Nuru utaita tafadhali. Nuru kutoka Ontario. Tuta waruhusu sababu hii mafundisho napenda niimalizie kisha ndawaambia mulete mupige simu. Asante sana kuita na tutakamata tena simu. Shauri la tatu. Shauri la tatu mimi nasema shauri la tatu ni kwamba kama unatafuta kuoa, nilikuwa nagusia, mnisamee sana kwa sababu ule alikuwa naita. Nikasema we papa mwenye uko unatafuta kuoa, we dada mwenye ndoa yako ilikufaka na tafuta tena kuolewa, waza tena, waza bien, usiweze kuanguka mushimu yenye ulianguka kama mbele. Ule mtu mwenye unatafuta kukamata, je ni Mkristo? Je anaombaka? Je muko na imani moya? Sababu ile kitu inaweza kukusumbua. Je, iko na sura ya bia? Eske hauko unampendea tena juu ya pesa? Eske hauko unampendea intere yenye haiko ya haiko hata ya mapenzi? Shauri la tatu, unapasha kujua historia ya familia. Unisikie mzuri, wewe mko unanifuata. Unapasha kujua historia ya familia ya ule mchumba mwenye uko natafuta kuchumbia, ule dada mwenye uko natafuta. Je, unajua familia yake? Je, ulishakaenda ushakafanya research kwa ile familia? Mpendwa, unajua kuna vitu mingi ambavyo labda siwezi kugusia hapa. Nikikwambia kwamba kujua familia ni kitu ya maana, nataka nikwambia kwamba kujua familia ni kitu ya maana sana, kwa sababu itakusaidia kujua mila ya wale ya ile familia, kujua eske wale watu wanakuwa wanakubali vitu gani, eske mwa ile familia mkwake magonjwa, eske wale watu wanakuwa namna gani. Haleluya. Familia ni kitu ya maana sana. Kujua kiltire, unajua wakati unajua familia, unajua kabila gani uko na wewe ndani. Mandoa leo tuko tunazisikia mahabari mandoa ziko zinakufa. Tunasikia tu mahabari ya kwamba mandoa zinakufa kwa sababu mila na kiltire haziko sawa. Wakati unaenda kuoa mtu mwenye hamuna naye kabila moja, jitayarishe kuvitu vyenye wewe utajifunza na yeye atajifunza. Nikupatie kwanza mfano kidogo. Kuna kwa kabila, kwa mfano kwa kabila zetu, kwa mfano mimi baba yangu ni Mulubakati, mama yangu njo ni Munande. Nimekomala kuwa Nande na nilikomala niko naona gisi baba gisi wanachukuaka baba kwa mfano. Unajua ya kwamba kwa mfano kuna kabila zetu kuwa Nande kuna papa maparti, nikupatie tu mfano mzuri tu yenye iko très simple. Mukabila yetu kwa mfano, mukabila ya mama yangu bwana, kuna maparti zenye anakulaka kukuku. Sijui kama kabila zenu kwa Bafulero inakuwa namna gani papa Baleke. Ile kwetu bwana najua ya kwamba bakimupakulia anapakuliwaka wa kwanza. Sijua mkabila zenu inakuwa namna gani, lakini ukishaoa bibi mwenye hamuko naye kabila moya, ujitayarisha. Hayakuwa zambi kuoa kabila ingine, lakini ujitayarishe kuelewa ya kwamba kuna vitu vitafika vyenye ule mwenzako hajue na vyenye we haujue. We yeye anaweza kuozania iko normale, lakini kwako vinakuluma sana. Unanisikia? Unapaswa kuelewa hili. Kama utenda kuoa Murundi, kama utenda kuoa Mnyarwanda, kama utenda kuoa Mkongomani, kama utenda jitayarishe, usilie kesho. Usiseme aseme njoo vile mie mimi naachana na huyu bibi hanipakuli yake, niambie huyu bibi hanitandiki yake.
Kitanda kwabo hawakumfundishaka kutandika kitanda, labda